Rais, toa hiyo siku ya leo. Wacha madharau.
Hoya guys, back to our YouTube channel. Most of the time nimekuwa nikiangalia hawa pastors wakishambulia Rais William Ruto akiwa mbali. But wakati ambapo rais anaingia kwa makanisa zao, huanga wanatulia. Wanaanza kusupport rais, wanaanza defending the president ili wasionekane wao ndo wamekuwa kipaumbele kushambulia rais asiendelee kufanya kazi yake. But this time round today, upande wa Samburu, William Ruto amekuwa lectured kama ameketi. Lectured kama ameketi na huyu bold pastor. Unajua kuna pastors tu kama ni kusema ukweli utasema. Unaona, even if rais ameketi pale, tutamwambia ukweli. Na ni huyu pastor ambaye amekuwa akihubiri upande wa Samburu wakati ambapo William Ruto ameattend church service pale ACK Church. Kumechemka. And that's why naomba unilaikie hii video ili iweze kufikia watu wengi. Na moments ambazo William Ruto alikuwa anakuja kurespond kwa huyo pastor, akasema ya kwamba nimeona kuna watu bado wananidoubt, hawaniamini. Bado wananidoubt kama naweza deliver hii nchi. Bana, utadeliver nini wakati ambapo umemaliza 3 good years na hujafanya chochote? Saizi anaambiwa na huyu pastor kwamba kila kitu tunakubeg ndio utufanyie, barabara tuna kusukuma tu ndio utufanyie, kumaanisha haujui chenye ilikupeleka State House. Unaona watu wangu, sikiza huyu pastor.
Yaani nilikuwa nahubiria majabesu sasa. Nilikuwa nahubiria nani? Majabesu kama mimi. Sasa somo la pili ni la nani? Ni matajiri. Yaani napenda Biblia mimi. Mimi napenda Biblia sana. Naipenda sana. Yaani na nyinyi matajiri, governor, sikia hii. Sikia hii ni yako wewe. Command those who are rich, like the governor, in this present world, not to be arrogant. Yaani sio Bishop Muturi amesema. Ni nini imesema? Ni Biblia imefanya nini? Imesema, sio mimi. Yaani mimi governor usinisukume kutoka Samburu, sio mimi. Ni nini? Ni Biblia imesema. Imesema command those who are rich in this present world not to be arrogant. Na inaendelea inasema they should not even put their hope in their wealth, but they should put their hope in God. Praise be to God. They should put their hope in who? Is God. God. Yaani napendaga huyu Mungu sana mimi. Nampendaga sana. Unajua Mungu ni wa ajabu sana kwa sababu nikiomba asubuhi haniambii kwanza nyamaza namsikiliza governor. Ama Mungu haniambiangi nyamaza kwanza nasikiliza rais. You know God is amazing. Have you ever thought about God? Do you know we are worshiping here and there is another service outside there? And yet they are worshiping and God is doing what? He's listening to them. This is how amazing God is. And he hears all of us. He hears all of us. Yani neno la Mungu linaendelea linasema, listen, listen. Yani matajiri, hii verse muandike mwende mkasome jioni, ni yenyu. Hii muandike pahali ni yenyu. Kama we ni tajiri andika hii. Hii si ya majebesu. Hii ni ya nani? 1 Timothy chapter 6. 1 Timothy chapter 6 verse 17. 1 Timothy chapter 6 verse 17 mpaka hapo 19. Command those who are rich in this present world not to be arrogant or to put their hope in their wealth, which is uncertain, but to put their hope in God. Verses 18 says, command them to do good. Praise be to God.
And to be rich in good deeds. Yani adaraini hiyo ingine inasema and to be generous. Yani matajiri ambao mko hapa muwe generous. Mambo ya kutoa 10,000 tumekataa. Majabesu hawatatoa 10,000 na utoe 10,000. MCA yule ana 10,000 rudi nayo. Wale ma MCA wanakuja na 10,000 10, rudi na nini? Ma MP na mshahara yenu na ile pesa mna, hata wewe minister. Ay. Yaani leo mimi ndio watchman. Nitaangalia kile kitu mtu atafanya nini. Kama utaleta madharau kwa kutoa, utaenda. Yaani hapa hatutaki madharau kwa kufanya nini? Tunataka pesa. Yaani hii nyumba inataka 180 million. Hii sio ya kutolewa 10,000. Hii ni ya kutolewa pesa. Yaani kama hukuwa na pesa, kopa. Kama hukuwa na pesa, fanya nini? Kopa. Hata mimi nimeleta pesa. Mimi sijaleta makaratasi. Uliza watu wa Maralal. Mara yote nimekuja hapa nimeleta pesa. Hata leo nimeleta pesa. Na kama askofu analeta pesa na hana mshahara, anapataga kutoka kwa sadaka ya Wakristo. Wewe unalipwa na Kenya government. Unalipwa na Kenya government. Pamoja na allowance. Tunaenda na rais. Hiyo allowance ya leo, kwa sababu ulikuwa unakuja na rais, toa hiyo siku ya leo. Acha madharau. Yaani madharau tumefanya nini? Tumekataa. Neno la Mungu linasema they must be what? Generous. They must be generous. And on top of being generous, they must be willing to share. You must be willing. Itoke kwa moyo wako. Kwa sababu you are not giving to Bishop David. You are giving to the Almighty God. Na hakuna kitu ambacho unacho ambacho hujapatiwa. Yaani siku moja His Excellency aliona mimi kama kichwa yangu imeharibika, kuna mtu alikuwa amesema anarudisha pesa. Nikaenda asubuhi nikamwambia hiyo inarudishwa unipatie. Hiyo inarudishwa nifanye nini? Nifuatilie. Kazi ya Mungu ifanye nini? Yaani unapotoa pesa kwa kazi ya kufanya kazi ya Mungu, husaidii Bishop David. Hebu sikilizeni, matajiri mupo? Yaani matajiri wako laini 1, 2, 3, 4, 5. Kuanzia 6 ni mahasla. Haya, laini 5 msikilize vizuri. Namalizia laini 1, 2, 3, 4, 5. Haya. Na wakati ya kutoa sadaka wa chaplini wangu, uende usimame mpaka laini ya 5 kama unataka amani. Nione vile watatoa pesa. Nataka pesa hapa. Yaani tunataka nini? Hatunataka pesa. Sikilizeni namaliza na kaa. Yaani mnafikiri kutoka Kiambu jana kuja mpaka hapa, alafu mniambie nihubiri dakika 5. Lazima nihubiri. Hiyo gari yangu inakunyoga mafuta mingi. Mkiona yule ana gari ya bei kuliko mimi hapa ni mtu mmoja tu, Kenya One. Hakuna mtu mwingine. Msicheze na mimi mkiniona hapa. Yule mtu ana gari ya bei kuliko mimi ni Kenya One peke yake. Hiyo gari ikuje hii barabara jana usiku, lakini nilipiga shimo pale mkubwa, karibu gari yangu ikatike chuma. Lakini nikaambia driver, enda uangalie kama imekatika kesho tukremu kwa mkubwa. Ni Mungu alikusaidia, haikukatika. Ungelipa hiyo chuma.
Tengenezea hawa watu barabara. Yaani nimekuja Maralal ambayo ulikuwa nakuja the whole day. Nimekuja Maralal nikakuta kuna rami unakuja within 3 hours. Tena hii barabara imeweza kufanya nini? Kuharibika. Mkubwa umekuja. Rudi na ebu tu, tukirudi turudi na wewe. Wacha kurudi na helicopter, turudi na wewe. Uone hii barabara imeweza kufanya nini? Kuharibika, itengenezwe. Yaani mlikuwa mmenilipa niseme habari ya barabara, hashauri yenu, mtengenezewe mkose kutengenezewa. Najua kama mwezi mmoja nilienda nikajifanya nimekasirika, nikaenda. Wacha nipatiane huu shuhuda tu mkubwa. Nikajifanya nimekasirika, akaniuliza, Bishop, umekasirika kwa nini? Umekuja umekasirika? Kwa sababu barabara ya kwangu sio nzuri. Akaitana, siku hizi ndio ninajua umekuwa wewe ni mkubwa. Yaani ulisema within one week barabara yangu iwe nzuri, sasa ina rami kwenda kwangu. Yaani nyinyi mnacheza na rais. Rais akisema hii nyumba itaisha, itafanya nini? Haya, namaliza. In this way you shall lay up treasures for themselves. Utafanya nini? You shall lay treasures for yourself. Kuna mhubiri mzuri sana anaitwa Joel Osteen. Joel Osteen anaongeaga anasema there are people who shall enjoy generational blessings kwa sababu ya kile shosho yako alifanya. Can you listen to me? Tunapofanya kazi ya Mungu, we are laying firm foundations and our children shall enjoy, shall enjoy, shall enjoy. Na maisha ya watoto wetu na watoto wetu itakuwa mazuri kwa sababu ya kile tutafanya. Na kuomba usikubali hii nyumba iishe kama hakuna jiwe lako la kumlilia Mungu. Usikubali hii nyumba iishe kama hakuna sementi yako ya kumlilia nani? Mungu. Wakati una shida, na hasa nyinyi mapolitician, kama mnataka Mungu awalilie 2027, murudi, toeni cement. Kama mnataka Mungu afanye nini? Awalilie na apiganie. The word of God says, they shall lay firm foundations for the coming age, so that they may take hold of life that is truly life. Praise be to God. And God has called us to this life, not the life of Jabez, but the life of ya mtu ambaye anajijua, mtu ambaye amefanya nini? Amejipanga, na mtu ambaye amefanya nini? Amejituma. Amen.
Do for this nation. I see many people who don't believe in our country. I see many people who are negative about Kenya. I see many people who confess negative things about our country. And I want to tell you, the citizens of Samburu, as I tell the citizens of Kenya, we have a country like no other. We have a great country. We have a blessed nation. We must work for it, believe in it, believe in God, believe in ourselves, and believe in our country. That is how Kenya is going to move forward. Mnanielewa jameni? Yes. Kama wewe ni kiongozi katika taifa letu la Kenya na huamini nchi hii, huna maono ya maana yeyote, huna mipango yeyote ya kubadilisha Kenya, mambo yako tu ni negative, unaturudisha nyuma. We can do many things. Na ndio mimi nataka kusimama mbele yenu nimalize kwa kusema mimi nimefurahi sana Askofu, you have spoken to our hearts. Na umesema katika Timotheo, hiyo 1 Timothy 6 verses 17. Paulo anamwambia Timotheo, waambie matajiri wasijivune na wasiweke imani yao kwa utajiri, waweke imani yao kwa Mungu. Watende mambo mazuri. Let them do good. Wawe matajiri ya mambo ama matendo mazuri. And let them be generous. Wawe wakarimu. That is the Bible. That is what the Bible says. Tusiwe na kiburi. Let us not be arrogant because God has blessed you. God has blessed you with a job. You have a pay slip. God has blessed you with wealth. You have resources. Biblia inasema usikue arrogant, usikue na kiburi. Tenda wema, kuwa mkarimu. Share with others. And that is what we are doing through the housing program. Those of us who are blessed to have jobs, to have wealth, to have pay slips, we are extending, sharing, so that others who live in slums, who live in places that have no decent infrastructure, there are no toilets, there is no infrastructure, they too can own a home. Sisi tuliobarikiwa tuko na mali, tuko na kazi, tuko na mishahara. We extend and share so that today we can have universal health care. Wale ambao wako chini kabisa hawana uwezo, leo wanaweza kwenda hospitalini watibiwe na wasiulizwe pesa kwa sababu ya universal health coverage. Let us share, let us move together. That is the kind of nation that the Bible expects us to live in. And so I'm not a preacher, but I have to tell you this, because by God's grace, I am the leader of this nation, and it is incumbent on me to ask all of us to work together, tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja. Leo tutafanya kazi ya ujenzi wa kanisa. Baadaye na kesho tutafanya kazi ya maendeleo ya hapa Samburu. Na nimefurahi sana kuungana na watu wa Samburu, kaunti hii, katika shughuli ya kuinua Samburu, na tutafanya hiyo kazi kwa pamoja. Mumesikia vile tumeambiwa Samburu hii pale 2013 tukiongozwa na rais wa nne Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tulitembea sana sehemu hii, na nikauliza rafiki yangu Uhuru, kwa sababu baba yake alikuwa hapa Maralal, nikamwambia ni makosa kwamba miaka 50 baada ya uhuru Maralal ile ilikuwa baba yako anaishi haijafikiwa na lami, na akatoa mwongozo, tukatengeneza hiyo barabara, sasa imefika Maralal. Unajua ilikuja ikakwama kidogo pale Kisima, alafu tukateremsha ikafika hapa Maralal. Sasa imepata changamoto kidogo hiyo barabara, vile askofu alivyosema, kuna potholes hapa na pale,